Dunia ilipofika imefika mahali pabaya sana, kiasi cha kwamba zamani tulikuwa tunasema, tulikuwa tunawasikia wazazi wetu wasema bora uwe na mtoto wa kiume afadhali kuliko wa kike.
Kuliko wa kike.
Wa kike jamani,
Anakuja na mimba,
Hatulii.
atulia anakuja na mimba.
hatulie eti.
Ni kweli hata mimi niliwapelekea wazazi mimba, lakini
Kumbe mfano upo mzuri, kwa sababu kwa nasemeka mtoto wa kike utapeleka mimba nyumbani na ukapeleka.
ndio na nilipeleka mimba, mimba nikaipeleka mimba,
Mimi sikupeleka mimba.
Ehe.
Ila hey, moto dada ulikuwa unawaka.
moto huu.
Eti mimi nilikuwa naenda kuwapelekea ukimwi.
Kwa kupeleka ukimwi sasa.
Tena bora mimba, kwa sababu mimba siongelea mtoto.
Ndio.
Mwenye ukimwi wanakulea mwenye ukimwi, wanaanza kukunyanyapaa.
Ila Mungu alikuokoa wewe mpaka kunusulika kunatumbukia huko.
Yaani mimi mama.
Jamani.
Sasa unakuta sasa saizi mimi ni Mungu amenibariki na watoto wa kiume tu, lakini saizi natamani waweke mfukoni nitembee nao shule wasisome, imekuwa ni kero.
Wewe unatembea nao.
Akichelewa mtoto hata kama hakupitia sehemu mbaya, yaani moyo unakuwa ni mchaka mchaka, unawaza.
Unawaza.
Yaani niseme kiufupi, hakuna raha, hatuna amani, hakuna kucheka, kwa sababu watoto hao wa kiume wamekuwa mashoga kiasi cha kwamba unasikia taarifa nyingi, mwalimu amemlauti mtoto, yaani taarifa nyingi mbovu.
Kweli?
Sasa mzazi utatuliaje nje na Mungu?
He. Sasa sikiliza sasa kilichomfanya Alex Songea akakamatwa mpaka akashtakiwa kesi yake ile. Alishtakiwa kwa sababu gani? Alikemea nini?
Alikemea ushoga.
Alikemea ushoga.
Sasa alikemea ushoga ambao sasa nyie mna watoto na mnalia, na wewe ni kabinti ka Yesu hapa. Hatujaelewa ni kimekuleta nini wakati wewe ni mke wa Yesu.
Alikuwa anapita mama, nimekuona mlivyopendeza hivi, nikasema sio dhambi na mimi nikija hapa mlipo.
Aya.
Karibu sana.
Asante sana.
Aya, sasa tunachoongea, tunaongea ni majuto yanayopatikana kwa watoto.
Ndio.
Ndio.
Mimi leo hii sina mtoto, sina ninachokipigania kwamba kwa nini mama Mbarikiwa kila wakati anapiga kelele, anasema sema ubaya, anakataza ubaya. Sitaki ubaya umkute hata jirani yangu, kwa sababu nikiangalia
Ndio. Na sisi ni watoto wako, afu tuna watoto.
yes, nimeharibikiwa
Tukiharibikiwa sisi, yeye ni mama wa mitoto mingi.
Uponi.
Sasa
Ehe.
Uponi.
kama ni mama wa mitoto mingi, tukiharibikiwa sisi mitoto yake, naye ameharibikiwa.
Ndio hivyo, unaona nikikupata wewe shida yoyote ikikupata wewe, naanza kuumwa mimi.
Tayari wewe.
Shida imempata wewe, naanza kuumwa mimi. Nikiumwa mimi hapa, shida zinawapata wao. Kwa hiyo tumekuwa kama watu wa familia moja ambayo unaona kabisa
Ndio.
Mimi nina hasira, nionaga hata sura.
huyu lazima awe na hasira. Kwa sababu gani? Mtoto wake ndo wale walikimbizana kidogo, wale aliteleza. Sasa mtoto wake akiwa na miezi 7 kaka kameacha kunyonya kabisa wakati ni mjamzito. Nikaa nakaa naye mimi na mpaka mtoto alinitambua mimi kama mama na nikamlea vizuri na nikaishi naye
Mama. Na dada yake ndo huyo alipita sasa. Wewe unafikiri tunakuwaje na amani wakati tuna maumivu mengi?
na maumivu ni makali, yani ambayo hayasemeki.
Na huyu mtoto wangu alilelewa na yule.
Sasa maumivu
Alijua kusema kupitia yule dadake.
ndio
Kwa mimi nakaaje ninalaa kwamba nakaa tu nacheka nasema duniani kuna amani. Kuna amani kwa ovu, kwa uharibifu unaoendelea hakuna amani.
hapana. Bwana asema hivi, hapana amani kwa waovu
Amen.
Ndio.
wala kwa wabaya.
Ndio.
Na anasema usijaribu kumwombea mtu muovu. Mtu muovu unatakiwa kumkemea na kumwambia acha uovu.
Ndio. Kweli kabisa.
Ikiwa dunia hii tutaiacha hivi ilivyo, watu wa Mungu ndio sisi utatutabiria mwaka kesho utakufa wewe, mwakani utakufa.
Naye atakufa.
Tunakubali.
Haina shida, tunashukuru. Usiseme tunakiri kushindwa, tunashukuru. Lakini tukifa mwaka huu, wewe mwaka ujao au siku inayofuata au
Wewe
Hata miaka 6
ukiwa
hakuna
ijayo.
mzee, hakuna anayeishi milele.
mwanadamu anayeishi milele.
Na kibaya zaidi, mtu yoyote anayefanya mabaya hadi kizazi chake kinapigwa.
Ila unaondoka kwenye njia gani?
Ndio.
Hatuwezi kupingana na Biblia, hadi kizazi chako kinapigwa. Utakufa wewe vibaya na watoto na wajukuu na vitukuu vibaya. Yaani ubaya unajirundika, sio kwako.
Jamaa tuna watoto.
Mimi mama watoto ninao. Na wakati mwingine mimi nimepitia kwenye maumivu watoto, hata kama ndio sio nani, sio shoga. Lakini kuna maumivu mengine, yani nje na Mungu tu huwezi kulea mtoto kwa akili zako.
Ya tutoto makuzi tu.
Kabisa.
Amina, amina.
Mimi wa kwangu alikuwa shuleni anatoroka, hapa amedokoa, pale amefanya kile.
We.
Unatuliaje moyo?
Unalaa wewe hapo.
Amempiga mwenzie, amemvunja mguu.
Amepiga mwenzie, amemuumiza. Wanakuja kulalamikia mzazi. Ehe, inakuwaje? Kwa hiyo unakuta nje na Mungu kutuliza mioyo yetu, tusingeweza kuwa na amani hata kidogo. Lakini leo hii unasema asante, ibada zimetuliza hadi watoto wetu.
Amen.
Zimewafanya watoto wetu wawe na utulivu, wawe wasikivu, wawe wanasikia kwamba mzazi ukimwelekeza moja mbili tatu anaelewa. Lakini nje na
Tunamkumbusha kanisani, umesema wamefundisha nini?
wamefundisha nini?
Sasa nyie, kuna watu wanasema Mungu hayupo. Nyie mnasemaje? Watu wanasema Mungu hayupo, alafu nyie mnasema Mungu amesaidia watoto wenu. Kwa namna gani? Watu hawaelewaje sasa?
Yaani sisi tunasema Mungu yupo kwa sababu tumemwona kwenye maisha yetu. Huenda yeye kwa sababu ya maisha yake ya michanganyo michanganyo, huwezi ukamwona Mungu kwenye maisha ya michanganyo. Sisi wenyewe tulikuwa na maisha ya michanganyo michanganyo, leo na mpenzi yule kesho
Na mimi kama mwandishi nawauliza, mmemwonaje Mungu na magauni yenu mirefu hiyo hamna hata mvuto? Mnamuonaje Mungu?
Mvuto sio mavazi marefu wala mavazi mafupi. Mvuto ni una maisha gani, una matendo gani.
Ndio.
Biblia inasema mke mwema usijilembe kwa mapambo ya nje tu, bali katika utu wa rohoni, utu wema, sijui adabu.
ndio kwa utu wema.
Wewe hata kama umevaa ligwanga likubwa kama sisi hivi hapa, hata tukisema tuyakutanishe mangapi ya
Kwanza mama, Biblia simeandika kwamba vivyo hivyo wanawake na wavae mavazi ya kujisitiri
Ndio
Amina.
pamoja na adabu nzuri.
Ndio.
Mavazi ya kusitiri ni yapi?
sasa hapo mimi sijafunga kitambaa, wewe watasema umefanya vizuri.
Biblia imesema nywele, tumepewa nywele ndefu badala ya kitambaa.
Hayo tumepewa nywele ndefu badala ya mavazi. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 15.
Ndio, ndio.
Niko najiuliza hapo sababu mbona mnanisengenya
Tukusengenyi. Yaani wewe hapa ni badala ya mavazi.
Wakorintho wa kwanza 15.
Kwa hiyo baada ya kusema kwamba hamna mvuto na mavazi yenu mirefu miekundu, ndo mmeenda kubadilisha, mmevaa rangi.
leo?
Tumevaa ya zabibu.
Si ni kawaida yetu.
Lakini hapo mama, mimi namalizia tu hata kama sio mengi.
Mke wa Yesu huyu.
Ila mama mimi toashi. Ila sasa mama najiuliza ni kwamba ni huyu mtu wa Mungu angesema tunamvutia, ameshindwa kuvutiwa na mke wake.
Hadi amemwacha.
Amevunja ndoa yake, amemwacha hapo, anasema nilimfanyia mambo mabaya sana. Alafu asema sisi tunamvutia. Ningetubu kwa Mungu. Ningetubu yani ningelia.
Anataka yani, kwa mfano kama wewe si ni mdada wewe. Wewe ni mdada ungekuwa unavaa tu mini twa humu.
Alafu wewe ni mbinti umevaa kitambaa
Ndio hicho sasa.
Sasa wewe mbinti na migauni kama hii eti.
kubwa.
Sasa mimi
Sasa mke wake waliachana
Ili ukitembea barabarani humo wao wanakusemesha wewe
nimeambia haya hapa nilipo
Ina maana mke wake alikuwa anavaa vimini lakini bado akashindwa akakosa.
alivaa suruali siku ile
bado
ameshindwa kumtimizia mahitaji yake.
hajavutiwa naye.
Hajavutiwa na mwanamke mwenye kimini.
Mvuto ukaisha.
Mvuto umeisha hapa, kuja kusema nilimfanyia mambo mabaya sana.
migauni
Anisamee sana. Unaona mwanamke kama anasema kweli nimekusamea, lakini moyo ni kama sura bado ngumu yani.
nimekusamea, lakini sio kwamba tumerudiana na wewe, ila nimekusamea.
Sitasahau.
Nimekusamea tu.
Endelea kupambana kulea watoto wako.
Sasa watu wa Mungu, mimi niseme hivi kwamba tungeamua kuvaa vimini, miguu tunayo, nimevaa ni kanda mbili tu hapa.
Amina mama, amina.
Hii ni ndala tu hii nimeamua kuivaa.
Ndio.
Ningesema nikuvalie kimini, miguu tunayo.
Tungekoma.
Amina.
Yaani tunayo mizuri kabisa.
Tungekoma.
Ningekwambia nikubanie sijui mkanda wangu hapa.
Napo bado tusingewavutia.
Wewe ndugu.
Kwa sababu mwanadamu mama ufanye kitu.
Sio hiyo, sio miguu mizuri, kwa sababu kuna watu wenye tumiguu tuko hivi lakini wametulia.
Sio miguu mizuri. Lakini unakuta wametulia.
Kwa hiyo mimi niwaambieni kwamba jamani, hii Tanzania yetu iwe Tanzania yenye amani, yenye utulivu.
Amina.
Wale wote wanaokemea ubaya waungwe mkono kwa nguvu kubwa kuliko wale wanaozima ubaya ili uendelee, kwa sababu siku ijayo utalia wewe,
Ndio.
Amen.
sitalia mimi au hatalia huyu au hatalia huyu.
Hapana, hapana.
Siku nyingine itakuwa zamu yako, hata kuweko mtu akupigia kelele na kuambia.
Naam.